CCM oye! CCM oye!
Lakini ukisoma ilani ya uchaguzi ibara ya 128 ilani ya uchaguzi ya mwaka 2025 ukasoma 2025 na ukasoma sera ya mazingira mwaka 2000 inaelekeza serikali itahamasisha upandaji na utunzaji wa mazingira. Hivyo ndugu zangu, tuna kila sababu ya kupanda miti kwa wingi.
La kuunga mkono jitihada za Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye dhamira yake njema kabisa ya utunzaji wa mazingira na kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Sisi wenyewe tumeshuhudia mabadiliko yamekuwa ni makubwa, ukataji wa miti umekuwa ni mkubwa. Ndio maana na sisi kama chama wenye ilani tukaona ni vyema sasa tuunge mkono jitihada hizi za kuendelea kupanda miti ili kuweza kupata mazingira mazuri na utunzaji wa mazingira. Lakini niseme kipindi hiki ni kipindi cha masika. Kama ni kipindi cha masika, upandaji wa miti sio wa matukio. Ni vyema kila mwananchi popote alipo aone umuhimu wa kupanda miti hii ili aweze kupanda miti kwenye maeneo yao, hasa kwenye mazingira tunayoishi. Lakini niseme pamoja na kipindi hiki tunakabiliwa na changamoto sana za uharibifu wa mazingira. Tuwe walinzi wazuri kuhakikisha tunayatunza mazingira yetu ili mazingira yale yaweze kuwa rafiki katika mazingira ya mwanadamu wa kawaida. Lakini jambo kubwa nataka kulisema ni usafi. Kumekuwa na tabia haswa wafanyabiashara wanapokuwa masokoni wanashindwa wao wenyewe kuhakikisha mazingira yale yanakuwa masafi. Cha ajabu wanasubiri mpaka uchafu uwazidie ndio waanze kupiga simu, waanze kutoa taarifa kwamba mazingira ni machafu. Ni wajibu wetu sisi, mazingira ya ufanyaji wa biashara kwa maana ya usafi yanaanza na wewe mwenyewe. Hakikisha nyumbani kwako, kwenye biashara yako, unakofanya biashara, mazingira yawe safi kwa maana ya kutunza afya ya wanadamu kwa ujumla. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi Chama cha Mapinduzi leo tumekuja na miti 370. Na miti hii 370, miti 300 ni ya vivuli, lakini miti 70 tumeleta miti ya matunda, tukiamini kwamba hapa wapo wanafunzi, wanafunzi wetu ni waelewa, na nikuagize mkuu wa shule, hii miti ya matunda akabidhiwe kila mwanafunzi mmoja aliyopo hapa. Tuna imani kwa kuwa umesema wapo wanafunzi 114, miti hii iko 70. Miti hii nadhani itakuwa na watu wawili wawili kila mti, kwa sababu miti hii iko 70. Na nyinyi wanafunzi, miti hii muitunze ili na nyinyi iwatunze. Matunda yatakayotoka na miti hii mtakuja kupata faida baadaye. DC amesema hapa mkoa wa Rukwa tuna tatizo la udumavu. Na kwa nini tuwe na tatizo la udumavu wakati sisi wenyewe ni wazalishaji wakubwa wa kilimo, wazalishaji wakubwa wa matunda? Tuitunze miti hii ili nayo ije.
Kwa sababu kwa mujibu wa sera mpya ya elimu, sasa hivi watoto walioko mwaka huu darasa la kwanza watasoma miaka 6. Kwa kipindi cha miaka 6 yote atakuwa na utunza ule mche wake pale. Vivyo hivyo mwakani hivyo hivyo, ili tuweze kupata data. Tumekuwa tunapanda miti kila mwaka lakini haionekani. Sawa eh? Hiyo miche tunapanda kila mwaka haionekani. Sasa na hao utakao wapa leo miche hii ya parachichi, utawaandikisha kujua ni nani wamegaiwa miche hiyo na katibu wa chama wa wilaya. Leo tarehe ngapi? Tarehe 12 ya mwezi wa kwanza 2024, wakati wa maadhimisho ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar hapa wilayani Sumbawanga.
Sema kwamba Rukwa ni ya kijani, na tunao nafikiri viongozi wa taasisi hiyo ambao ndio wanaoinadi na kusema Rukwa ya kijani. Na bahati nzuri mimi niseme hivi, kwa kweli Rukwa tumepata mkunaji. Mkuu wa wilaya, kazi unayoifanya tunakuona kila kona kwenye upandaji wa miti, na hapa kwenye katango ya Milanzi si siku ya kwanza, ni siku, na kama sikosei katika upandaji wa miti ni siku ya pili. Ulikuwa na mbogo kule kwenye kijiji cha Milanzi na leo umefika hapa siku ya leo. Tunakushukuru sana, lakini hata chama tunawashukuru sana. Endeleeni kutunga mkono.
Ili tuhakikishe kwamba eneo letu la Sumbawanga hususani kwenye kata hii ya Milanzi tunaiweka kuwa ya kijani. Na bahati nzuri eneo hili la Milanzi imezungukwa na milima, bado tuna ukijani, lakini ukijani huu yawezekana bila kuweka jitihada kama hizo unazoziweka mkuu wa wilaya pamoja na chama, inaweza ikapotea, lakini kwa kazi yenu sasa haitapotea tena.
Kwa majina anaitwa Rose Pasco Kasunga, ni mwenyekiti kamati ya uchumi wazazi Sumbawanga mjini. Uchumi, kwanza kabisa tumepita katika kata mbalimbali kwa ajili ya kupanda miti ambayo ni miti ya vivuli pamoja na matunda. Kwa hiyo tunaamini kabisa hiyo miti tuliyoipanda, mfano kwenye shule zetu, watoto watapata matunda baada ya siku zijazo. Miti ni kwa ajili ya vivuli. Baada ya kupata matunda watapata afya njema na mambo mengine. Naomba kama inawezekana kila mmoja apande miti kwenye mazingira yake ili kuweza kuzuia kuna matukio mbalimbali na hasara mbalimbali inaweza kutokea katika jamii, kama vile kuna kimbunga, kuna uharibifu wa mazingira na mambo mengine.